E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameweza kushtushwa sana na muonekano mpya wa Chidi Benz. Watu wameweza kushtushwa sana na muonekano mpya wa Chidi Benz ambako Chidi Benz bwana alipotea kwenye mitandao siku kadhaa, miezi kadhaa, lakini kwa sasa amerudi jamaa, kafumuka kweli kweli, toka mwaka jana by the way, kitu kama hicho. Chidi Benz alipotea kabisa kwenye mitandao. Jamaa bwana amerudi sasa hivi kafumuka kweli kweli, na hapa bwana alikuwa anawaambia Watanzania kwamba
Benz King Kong La Familia nitakuwepo tarehe 26 ukumbi wa Jakaya Convention Center kwenye siku ya maadhimisho ya kupiga vita biashara na matumizi ya dawa za kulevya duniani Dodoma. La Familia hala nishavuta.
unaona bwana. Alafu sasa hapa Juma Lokole tu akaja akasema mwenyewe kwamba wow, mashallah kanenepa kweli Chidi Benz, hebu njooni mumuone Chidi Mapenzi, kwamba njooni mumuone Chidi Mapenzi kwanza. Juma Lokole bwana. Huyu akaja akasema huyu ndo Chidi Benz jamani, yule mwingine alikuwa prank tu, kwa sababu kwamba yes, huu ndo mwili unaoendana na sauti yake. Sasa napenda mwanaume mnene kama Chidi. Huyu akaja akasema Chidi wa Mwasiti ndo huyo, bora amerudi hip hop ilivamiwa hadi na wakina Oscar. Huyu akasema pia kwamba siamini, naona kama ni AI. Huyu akaja akasema wow, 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 libaba la maana kabisa ka mimi ndo maana sipendi kusapoti wauza madawa, wanaharibu sana jamani watu. Huyu akasema kwamba Chidi, by the way huyo ni Faiza Ali, kwa sababu kwamba Chidi Benz Juma sio mapenzi. So Juma Lokole bwana amekosea, ameandika njoni mumuone Chidi Mapenzi badala ya Chidi Benz. Huyu akaja akasema kwamba kaa kama AI vile, hongera sana Chuma. Huyu akasema kwamba watoto 2000, huyu ndo Chidi Benz sasa, yule mwingine alikuwa copy. Huyu akasema kwamba huyu sasa ndo Chidi tunayemjua sisi, mashallah, mambo ya gym hayo, alhamdulillah, Allah muongoze. Kwa sababu kwamba msiwe mmetupiga na AI jamani, maana huyu mwamba ninamkubali kupita maelezo. Kwa sababu kwamba huyu ndo rapa wangu bora kabisa kuwahi kutokea. Mimi mwenyewe nimetoka kunywa dawa za kuacha pombe mazima. Nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kujitambua na kuacha pombe. Pia namuomba Mungu aendelee kunipigania nisije kurudi kwenye ulevi wowote ule. Huyu akaja akasema dawa gani kwani hiyo ndugu yangu? So watu hapa wanateseka pia sana kutaka kuacha mapombe inavyoonekana. Mashallah, mashallah. Namuona Chidi wa Mwasiti. Huyu akaja akasema kwamba kawa mtamu sana mashallah.